Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi yetu ya leo ni hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi hii alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa kitu kizuri peke yake. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Mtume asema Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini yale yale mambo aliyowaamrisha mitume alayhimus salatu wassalam. Faqala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuha rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha. Mwenyezi Mungu amewaamrisha mitume akiwaambia, enyi mitume, kuleni kutokana na vyakula vizuri, wa'malu saliha, na mufanye amali mzuri mzuri. Kisha mtume akasema, waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema tena, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mwenyezi Mungu akawaamrisha waumini akawaambia, enyi waumini, kulu minat tayyibati, kuleni vyakula vizuri vizuri, ma razaqnakum, tulivyowaruzuku nyinyi, washkuru lillah, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mumwabudu Mwenyezi Mungu tu, basi mshukuruni Mola jalla jalaluhu kwa neema ya vyakula vizuri ambavyo kwamba amewapa. Na ulamai katika kuifasiri hadithi hii, ulamai wa tafsir kuifasiri aya hizi, kilma cha tayyibat wamesema ni vyakula vya halali. Abu Huraira asema, thumma dhakara ar-rajula, kisha mtumi akamtaja yule mtu ambaye yutilu safara, mtu ambaye safari zake ni ndefu, ash'atha, mtu mwenyewe ni mchafu, aghbara, ni mtu mwenye vumbi, yamuddu yadaihi ila samaa, yuanyosha mikono kuielekeza mbinguni. Huyo bwana yuanyosha mikono asema, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, yuwamuomba Mwenyezi Mungu ampe na amtekelezee mahitaji yake. Lakini mtume asema wa mat'amuhu haram, na ilhali mtu huyu chakula anachokula kila siku ni chakula cha haram. Wa mashrabuhu haram, kinywaji anachokunwa kila siku ni kinywaji cha haram. Wa malbasuhu haram, na nguo alizovaa ni nguo za haram. Wa ghudhiya bil haram, na amelishwa haramu. Mtume asema fa anna yustajabu lidhalika, vipi atajibiwa dua mtu ambaye chakula chake ni haram, kinywaji chake ni haram, mavazi aliyovaa ni haram, na chakula ambacho amekulia nacho kuanzia ni mdogo ni chakula cha haram. Vipi mtu kama huyu dua atajibiwa na Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo ni misingi mikubwa katika Uislamu wetu, kwa sababu hadithi hii yatufundisha kwamba tutafute na tule riziki za halali, riziki ambayo Mola Jalla Jalaluhu atakuwa radhi nayo anapomuona mja wake yuwaila riziki ya halali kama ile. Waislamu ndugu zangu, ulamai wamepiga mifano. Ulamai katika mifano wanayosema ni kuwa dua ni kama kufuli. Alhamdulillah, twamuomba Mwenyezi Mungu, lakini hizi dua zetu ni kama kufuli. Kufuli yataka ufunguo, na si kila kufuli yoyote hufunguliwa na ufunguo wowote. Kufuli ina funguo zake maalum. Basi namna hiyo hiyo hizi dua ni kufuli, ufunguo wake ni mmoja tu, na ufunguo wenyewe ni riziki za halali. Zamani Muislamu anapokula chakula cha haramu, basi ajue hata anapoinua mikono, anapomuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ya Rabbi, dua yake haifiki popote, kwa sababu riziki za haramu ndizo zinazozuia dua kupanda kwa Mwenyezi Mungu. Mwangalie Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulallah, niombee Mwenyezi Mungu dua zangu ziwe ni mujaba. Niombee kwa Mwenyezi Mungu ninapoomba dua Mwenyezi Mungu azipokee dua zangu. Mtume alimwombea dua? La. Mtume alimpa wasia, bali Mtume alimpa mlango wa dua kujibiwa. Mtume akamwambia Saadi, atib mat'amaka tustajab da'watuka, chakula chako kifanye kizuri. Chakula ukifanya kizuri, maana yake kula chakula cha halali. Unapokula chakula cha halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zako unazomuomba atakujibu. Na leo ukisoma katika tarikh utamuona Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas ni katika masahaba ambao walikuwa wakiinua mikono wakisema ya Rabbi, mikono yao hairudi ila Mwenyezi Mungu huwa ashazipokea zile dua na huwa ashayapitisha maombi ya sahaba kama yule. Leo ndugu zangu, twaomba dua, walillahi alhamdu, lakini dua zetu zaenda wapi? Zamani watu walikuwa wakiogopa kuiba, kwa sababu mtu ajua akiiba kuna dua akiombewa, dua kama ile itammaliza, ima itamshikisha wazimu au itamtia kilema au itamuondosha duniani. Zamani. Leo watu hawaogopi kuiba hata misikitini. Misikiti mingapi leo huvunjwa kukaibwa mukabbiru sauti? Misikiti mingapi leo huvunjwa vibenki kukaibwa kilichoko ndani ya kibenki? Na mtu yuwaiba ikiwa hana wasiwasi. Kwa nini mtu asiwe na wasiwasi? Kwa sababu ni kama watu wameanza kuelewa ya kwamba hata hawa wakiapiza, hata wakiomba dua, hizi dua hazifiki popote. Lakini suali ni lazima tujiulize sisi, ilikuwaje zamani ikawa wazee wetu wakiomba dua, dua za kubaliwa? Ilikuwaje zamani mtu akiiba akiambiwa, shekhe, usiporegesha tukupa siku 3, usiporegesha tutakutia kichaa, yule mtu yuaregesha mwenyewe kitu. Kwa nini leo watu wakipewa mwezi mzima hawaregeshi? Kwa sababu sisi wenye kuomba dua, riziki ambazo kwamba twala, ndugu zangu Waislamu, si riziki za halali. Ilipokuwa si riziki za halali, imekuwa dua zetu maashira almuslimina zikifika mahali fulani za kwama, kwa sababu dua kama hizi hazifiki pale mahali ambapo za kusudiwa dua hizi zifike. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, thalathu da'awatin mustajabat, kuna dua tatu ambazo kwamba hujibiwa, la shakka fihinna, hakuna shaka katika hilo. Dua tatu mtu akiomba dua hizi hujibiwa. Ya kwanza Mtume asema da'watul madhlum, Dua ya mtu ambaye kwamba amedhulumiwa. Ya pili, Mtume asema da'watul musafir, apizo. Da'wa ni apizo, apizo la mtu ambaye ni musafir. Mtume asema apizo lake hukubaliwa. Wa da'watul walidi liwaladihi, na apizo la baba au mzazi kumwapiza mtoto wake. Sasa huyu bwana, hadithi iliyotangulia, huyu bwana ni msafiri, na Mtume Muhammad asema kwamba dua ya msafiri hukubaliwa, lakini huyu bwana ni msafiri na dua yake ameomba haikubaliwi. Kwa nini isikubaliwi? Kwa sababu mtu kama huyu yuwala vyakula vya haramu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tutengezeni riziki zetu za halali. Kila mmoja katika sisi aangalie chakula ninachokula mimi ni cha halali au si cha halali, kwa sababu ikiwa utakula chakula cha haramu, basi dua yako haitokubaliwa na Mola Jalla Jalaluhu, kwa kuwa chakula cha haramu ni katika kitu cha msingi ambacho kwamba huzuia dua ya Muislamu kukubaliwa na Mola Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu inshallah atupe riziki za halali. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu atutengezee kazi zetu. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.